Ya kwamba hakuna sababu yoyote ya kusifiana sifiana, acha kazi ziongee. Leo nimekuja maalumu kuwaomba msamaha kwa spidi na kibano mtakachokipata kwenye ofisi zenu.
Mkuu wa mkoa wa Arusha RC Mheshimiwa Paul Christian Makonda amewaomba na kuwataka viongozi wa umma nchini kufanya kazi kwa uaminifu na kwa kuwasaidia wananchi wanyonge ambao wanawaongoza badala ya kuwakandamiza na kuwanyonya kwa kujali zaidi maslahi yao, huku wananchi wakiteseka na kuangamia. Makonda ameyasema hayo leo mkoani Arusha katika kikao alichokifanya na viongozi mbalimbali wa umma pamoja na vyombo vya usalama na waandishi wa habari mkoani humo.
Tunasahau ya kwamba kesho na kesho kutwa ni muhimu sana kwa taifa hili kuliko leo. Maana yake kila tunachokipanga na kukijadili lazima tukipange na kujadili kwa kutazama vizazi vinavyokuja ili viweze kunufaika na kupiga hatua kubwa. Lasi ametoa taarifa ya mambo ambayo mkoa umekuwa ukihangaika nayo, na siku ile nilipopokelewa pale nilisema mambo ambayo yamkini ninaweza kuyarudia kwa ufupi sana, kwa sababu Makonda ni yeye yule yule jana na leo na hata milele. Maana yake nilivyokuwa jana ndivyo nitakavyokuwa leo na ndivyo nitakavyokuwa kesho, na hata nikiondoka ndivyo nitakavyosomeka. Ndio tafasiri ya kusema jana, leo na hata, kwa sababu hakutakuwa na kopi ya Makonda mwingine. Jambo moja ambalo wanapenda kuwa nalo kwa watendaji wote, na mkipata nafasi ya kusema hapa, lazima utupe taarifa iliyojengwa na ukweli wenye uhalisia kutoka kwenye nafasi yako. Popote pale utakapoitwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, utakapoitwa kwenye mamlaka yoyote ile, namba moja principle ni kuwa mkweli. Tumekuwa na watendaji wengi wenye kasumba za unafiki na kujipendekeza, tena wasioweza kazi. Kazi yao kubwa ni kuwasifia tu viongozi. Ndio maana hata hapa nimemsikia MC anasema baba tumpigie makofi, ameanza kazi yenyewe sijaanza. Yaani bado hata najifunza makofi ya nini? Sasa kupambana pambana huku ndio kumetufanya tunaishi maisha tofauti na wananchi tunaowaongoza. Wananchi tunaowaongoza wanatutazama tofauti, na sisi viongozi tuko kwenye dunia nyingine tofauti. Na matokeo yake wananchi wanakosa kujivunia viongozi wao. Sasa namba moja, lazima tukubaliane ya kwamba hakuna sababu yoyote ya kusifiana sifiana. Acha kazi ziongee. Namba mbili, hakuna mtu anaweza akafanya jambo peke yake. Maisha ya utumishi sio maisha ya mwenge, kwamba ukiushika hivi unaenda nao wewe peke yako. Tunahitaji kufanya kazi kama timu. Hata timu ya mpira inayopata matokeo mazuri ni kila mtu anapotambua nafasi ya mwenzake. Huwezi kuchukua mpira kutoka huko golini ukahangaika nao kwenda nao peke yako mpaka ukafunge, alafu ujipigie wewe mwenyewe makofi. Kwa ni muhimu sana mkoa wetu na wilaya zetu na halmashauri zetu mpaka kwenye ngazi ya kata na mitaa tukajenga moyo wa kufanya kazi kama timu. Na tukifanya kazi kama timu, maana yake tutamtambua kila mtu na nafasi yake na tutaheshimu mchango wake. Tukifanya hivyo pia tutapata mafanikio wote kwa pamoja na tutaondoa kutengenezeana ajali. Unataka mkuu wa idara afeli ili wewe uonekane bora zaidi.
Una wazo zuri hulisemi ndani ya kikao, unasubiri umpigie bosi umpe taarifa kwamba pale wamepanga 1 2 3. Lakini mimi nadhani wanachemka, wangefanya hivi na hivi na hivi, na ulikuwemo kwenye kikao na hujasema. Kwa ni muhimu sana mkoa wetu ukajikita kwenye kufanya kazi kama timu. Madiwani wanakuwa timu moja, mkiliamua jambo mmeliamua kwa pamoja. Tukifanya hivyo mafanikio tutapata kirahisi sana na hatutakuwa na uchovu. Maana hatutatumia nguvu kubwa. Lakini tukifanya tofauti na hapo tutaumia, na hasa wachache watajikuta wanafanya kazi kubwa, alafu walio wengi wananufaika na uvivu wao. Namba tatu ni uwajibikaji. Lazima ndugu zanguni wana Arusha ukae wene. Ukae wene. Hata kama unapwaya, tafuta vitu vya kukusaidia uenee. Mimi ninaamini Mungu kanijalia kutokuwa muoga. Usipoenea nitakulazimisha uenee. Na bahati mbaya mimi nimechelewa. Sitakubali unicheleweshe. La tatu, mimi ni tofauti na wengine sana. Watu wengine Mungu amewapa neema ya kuwatengeneza watu. Mimi nataka mtu aliyekwisha kukamilika. Habari ya kwamba tutavumiliana labda utaimarika huko mbele, huo muda haupo. Unajua kuna watu wengine wanasema twende naye tu taratibu, labda mbele ya safari anaweza aka, yaani kuvumilia hiyo hasara mpaka mbele ya safari mimi sina. Sababu mimi mwenyewe napimwa kwa siku. Kwa siwezi kukubali wewe leo unakuja unatoa taarifa hii, kesho unapewa taarifa hii, unapewa kazi ulishashindwa kabla hujaifanya kazi yenyewe, alafu utoe hata taarifa. Kwa kweli watumishi wa umma, leo nimekuja maalumu kuwaomba msamaha kwa spidi na kibano mtakachokipata kwenye ofisi zenu. Kama umezoea kwenda taratibu kujikongoja, alafu kategemea kwamba tutaenda tutachukuliana tupo, hapana. Na kuomba lazima mapema wewe na familia yako ya kwamba kitakachokukuta ni shaka kuomba msamaha. Sitaweza kumvumilia mtu mzembe asiyewajibika, mwenye kila sababu ya kushindwa kufanya kazi na huko amekaa kwenye kiti cha uongozi wa kufanya maamuzi. Na bahati nyingine nzuri, mimi si yule mlinda kiti. Tuna aina viongozi wengi duniani hapa. Kuna viongozi wengine kazi yao ni kulinda kiti chake tu. Anataka akae vizuri na kila mtu ili kiti chake kiwe salama. Mimi hapana. Mimi nataka kuweka alama, sio kulinda kiti. Acha kiti kiondoke, lakini alama ipo. Ndio maana tuna watu wamekaa kwenye madaraka muda mrefu, lakini ukimuuliza nilikuwa pale, nikatoka, nikaenda pale, nikatoka, umeacha nini ulipokuwepo na ulipotoka uliacha nini? Hakuna. Kwa kama kuna mkuu wa idara yuko kwenye idara, hakuna alama yoyote ile aliyoiacha, anayoitengeneza, huyo ni mlinda kiti, si mwacha alama. Tutakutafutia sehemu nyingine ya kwenda ukakae na walinda viti wenzako. Jambo la sita ama la saba, rushwa. Rushwa imekuwa tatizo kubwa sana. Mradi hauendi aidha kwa sababu hujapata pesa au ulishachukua pesa kabla, huna uwezo wa kumsimamia mkandarasi mliyempa kazi. Hati haitoki kwa sababu huna hela. Yaani wewe pale hujapata chako. Mwananchi hahudumiwi mpaka ajulikane nani kamleta au ametokea wapi.
au ndugu yake ni nani. Kama hajatoa pesa hapati huduma. Sasa ni muhimu sana tukakubaliana kwamba mkoa rushwa iwe historia. Unanisikia mama? Watu wa manunuzi si mnanisikia eh? Manunuzi mnanisikia? Naomba watu wote wa manunuzi msimame. Leo tunao 6 hapa, si ndio? Maana wilaya ziko 6. Halmashauri 7. Mwenzenu hayupo mmoja. Rushwa iwe historia. Hiyo miradi mnaochukua hela kwanza, kuanzia tarehe 9 kurudi nyuma sitahangaika nayo. Tarehe 9 kuendelea tutaelewana. Narudia tena, rushwa iwe historia. Kwa muda huu niliokaa siku 12, ninawafahamu watu wote wa ugavi mnaochukua pesa kwa watu na mnaokwamisha miradi na mnaofuta mikataba na kutafuta watu wenu wapya. Kama mmejipanga kuja kupiga hapa, muda wenu wa kupigwa umefika. Kaeni. Mavutano yenu na wakurugenzi wenu iwe ni sehemu ya historia. Mavutano yenu na watu walipaji upande wa wasibu iwe ni historia. Ndugu zangu, ile eneo la rushwa ni jambo moja pana sana, lakini watu wengi mnaliona kama ni fursa ya kujipigia na kutoka kimaisha. Jana nimekaa na polisi nimewaambia mnanunua laana. Mwananchi huyu wa hali ya chini anapolipa kodi kupitia shughuli yake anachangia pato kwa taifa lake. Wewe unavyokusanya ile pesa yote unaichukua kupeleka kwenye familia yako, unachukua magonjwa, laana na kila aina ya uharibifu kuhamishia nyumbani kwako. Tutakusaidia, usitucheleweshe kama taifa. Jambo la mwisho kwa leo, katika mambo ambayo mimi huwa natamani tu ni kuwa proactive, sio kuwa active. Yaani lazima tuweze kuweza kuliona jambo kabla halijatokea, tukapambana nalo kuliko kusubiri litokee alafu tuanze kupambana nalo. Wanao react ni watu wasiokuwa na uwezo wa kufuasi mbele. Mambo mengi yanatokea ni kwa sababu ya uzembe. Alafu hata ukitaarifiwa kwamba jambo hili si jema kwa wananchi, bado unalazimisha. Madhara yakitokea unasema hiyo ni madhara ya serikali, sio ya kwako. Kwa mfano, hivi kwenye kikao chetu kuna watu wa ardhi wapo? Watu wa ardhi mko wapi? Kamishina yupo? Naam? Tuna siku 12 zimekatika katika miezi mitatu. Mnapoona serikali inapeleka ujenzi wa barabara mahala, manake nyinyi lazima muwe proactive, mjue mji unaenda kufunguka kwenye yale maeneo, viwanja vipimwe. Na siku hizi mmebahatika kwamba mnatambua hata wapimaji binafsi, makampuni ya wapimaji binafsi mnaweza kuwa engage ili at least tuweze kuwa na mji uliopangika. Sasa hivi Rais wetu katupa upendeleo mkubwa sana Arusha kwa kazi nzuri njema inayofanywa na serikali yake.
Imetupelekea na sisi kuwa sehemu ya wenyeji wa mashindano ya AFCON. Na si kiwanja kimoja kitakachojengwa, maanake kuna viwanja vingi vitakavyoboreshwa na kutengenezwa katika standard ya watu kufanya mazoezi na kufanya mashindano pia. Watu wa ardhi mnajua.